Jambo jambo Papa Rajabu, habari ya asubuhi. Tunashukuru kwa info zetu za asubuhi. Tunashukuru kwa huyu mtu ambaye amefanya jambo hili la kusaidia wajane. Basi Mungu wa mbinguni aendelee kumbariki na kumtendea wema. Basi ndugu yangu, neno yenye nilitafuta kusema ni juu ya habari za Qatar. Nilipenda kusema ya kwamba kama wanaweza kusinye kama inafaa baachilie bafungwa wenye wako mu prison huko Kinshasa. Maana yake naimaanisha ya kwamba government yetu inakubali kila kitu kenye M23 itakuwa na baimpose banakikubali, sababu batu hawawezi kufanya maafa ndani ya nchi, baharibishe mazingira ya nchi, baadaye bale benye baliyafanya baende kufanya declaration ku niveau ya Qatar. Haiko Qatar njo vita iko, haiko Amerika njo vita iko, vita iko ni Mukongo, na bakongomani njo bako banakufa, bakongomani njo bako banakuwa violés. Bo bile vitu biko binatushangaza sie bakongomani, wakati tunaweza kusikia seme bafungule bafungwa benye bako mu prison. Kama leo Nord Kivu ilifika kwa hii hatua ya watu kukufa kiolela, bale benye walikuwa banaikalia kama carrière ya nani ya Rubaya, sawa ule mwenye alikuwa naikalia naye iko mu prison na balitosha maslaha na maslaha na maslaha, naye anakuwa libéré, eh? Njo batu ya M23 bale, njo ba leader ya M23, njo baanzilishi, eh? Sasa nabo inafaa bakuwe libérés na wengine na wengine na wengine bako wengi na mu gouvernement kuko benye balifungwa juu ya ile dossier ya M23, benye bako mu gouvernement na wana collaborer na M23, maana yake nabo inafaa bakuwe libérés. Sinjo vile vitu vyenye viko mu pays yetu ni vitu vya kushangaza sana. Kabla bazungu bangali banaimpose nani président cha kufanyika juu ya pays yetu, tungali mu magumu mu magumu mu magumu zaidi. Mie mina kushukuru sana. Nimesikia unasema ya kwamba haifai tuangalilie ku gouvernement ya Kinshasa, lazima wale mwenye anajua iko mzalendo wa kweli asimame kwa hali yake, kwa njia ya kujigombola kusudi watoke mushida hii, shida ya vita. Kama bakongomani bote wangelisimama kama vile Uvira ilisimama, kama wangelisimama kabisa kusudi wakatae. Kama Kongo ilishakuwa libérée, chambo yako kama ilishakuwa bien, lakini unakutana balashe njo ba mingi, balashe njo ba mingi, benyi bako ngambo mbili njo ba mingi, na njo shida inchi ikwe na kutanika ndani. Lakini inchi ukuwa libérée ni seconde tu, ni seconde. Uvira si balikatala na wakasimama kwa ile, na leo kasita basi iko Uvira. Bukavu nao bagifanya vile, Goma nao bagifanya vile, si nchi inakuwa huru, eh? Lakini huko nakutana wamoya banafanya mugomo ya kusema e bwana, hatutaki hiki. Bengine banasema e bwana, si tusifanye bwana, Sie tusifanye, unakutana wengine bako nyuma ya rebelle, na njo shida nchi iko napitia ibulashe, na njo itagusa bakongomani sana.
Mzee Baraka TV, mzee Rajabu, tunakupatisha jambo baba yangu hapa Lubumbashi. Tunashukuru na kufurahi yenye tunaona Uvira. Antuka mzee Yakutumba mpaka mzee Makanaki, bakubwa bote ba general bote wazalendo, tunawapikia kisanti sana mpaka na population yote ya Uvira. Kenye kinapitikana Uvira, shida na problemu ya Kazita. Kazita ule ni mwene Rwanda kabisa. Kazita ni mwene Rwanda. Kazita tunajua kwenye balilikuta mujeshi kabisa, ni kwa ni maproblemu ya brassage, mixage, njo balilikuta bote na Baroni Nyamushebwa. Bale batu banakuwa na umoja kufatana bangushanake hata mara moja. Banajua ke mkongomani anakuwa anaishi kwa utulivu, tunaweza fanya kitu mwa fulani, mkongomani atafanya kitu me mkongomani kwa kutushonta kila wakati kusura, kutushonta kila wakati mavita tofauti, njo ile tunaanza kushinda kabisa na mkufuatilia maproblemu ya kwa chana chana. Ntuka tunafurahi kabisa pale Uvira, tunafurahi bibi napitikana Uvira. Mungu endelee tena kutupatia nguvu. Hapa tuko nasemea tuko Lubumbashi, tuko nasemea Lubumbashi hapa na tuko nachunga kabisa benye beko nasemea ke batakuwa kuingia mkatanga, bafike Katanga, batetukuta tuko makini hapa Katanga na batetukuta tuko na nguvu yote ile tunaweza kuwapikia hapa Katanga. Hatujue kwanza mambo ya mzee ya Joseph Kabila. Joseph Kabila ni mwene Rwanda kabisa. Joseph Kabila sio mutu wa kusema ke Joseph Kabila ni Katange. Benye bali mpatia ile nanya Katange ni ba mzee Kyungu wa Kumwanza, bakubwa bale balimpatisha ile njina Kabangi. Ile njina Kabangi haiko ya kwake. Ni mjinga kwanza ule mzee. Anaikala hapa na anaongoza mgini panda 18 ans. Eh? Kisha leo wewe uingie kule kupori useme ke mimi natafuta kwa kuliberea mgini. Kila risaulika hapa Kongo na hapa kwanza Katanga penye wanasema ni kwabo, ni kitu gani? Ni mjinga sana ule mzee. Ni mjinga wa mwisho kabisa ule mzee. Na ile mali anapata hapa Kongo yenyewe ilimpatisha paka njuu ya Katanga. Ile mali tepora yote na tangaika hadi mwisho. Huku mbele tuko naenda. Yeye anaona sema yuko nataka kutumia ile nguvu yeye mwile bodela anataka kutumia, me atapatikana na msiba, atajua yenyewe tamkamata kesho, yenyewe tamshika kesho, atajua. Na ataishiaka sehemu moja, donc atekalake na bakia histoire parmi monde mzima. Njoo ule mzee Joseph Kabila ule Kanambe ule. Ndio problem tulikuwa nayo mzee Baraka TV, mzee Rajabu, mzee wetu sana, na tunafurahi kabisa kwa kushikia, na nilikuwa na maandamano kabisa ya Uvira. Antuka Mungu akupatishe tena nguvu, Mungu akupatishe nguvu kabisa, mzalendo wa kwanza. Endelea vile mzee, takuwa mzuri sana, tunashukuru. Asante.
Habari ya kushinda ndugu yangu journaliste. Sasa sunaona donc mambo zenye watu banenda na biko naongelea ke na president naye vraiment naye donc hapa anatuonesha ke mipango yote yenye alikuwa napanga naye donc inakufa. Unayo wake alikuwa anasema oh, sitaongeaka na M23, sitafanyaka vitu gani. Sasa jua nini anakubali use wale wafungwa benye balikamataka benye biko Kinshasa bafungule ni juu ya nini? Na ubye kama naye haiko puru nabo iko na waza use bakisha bafungula bataenda wapi? Ubye batafanya nini? Donc naye vraiment espoir yake kuyeye en tout cas donc espoir yake anaipoteza juu siwe unaweza kuwa na huko mwanaume unasema maneno, ukishasema maneno me nyuma ya pale donc ile maneno unaigeuka vraiment hivi. Naye leo donc leo hii hata unasema oh, tuchungane na president njo muzalendo mwenye tuko naye hakuna. Donc naye hapa ameshaonesha ke naye donc ni traître, kumbe naye iko na makoro zenye alisimuliaka na Kabila. Juu mutu alikuwa anasema oh, mie sitaongeaka na M23 na batu wakati banasikia vile juu ni batu ni barebere bakutoka musengine pei me nyuma ya pale tena banenda mwazile makoro za kusinye za kusema bale ba traître babafungule, banazikubali banazisinye ke batabafungula.
Eske biko na waza nini? Suko naona ginzi naye hakili yake ilishakosa équilibre. Vraiment pale utanipardonner kusema vile hii maneno donc inakwaza watu sana sana ewane, donc na espoir yake inatoka ku watu.
Ndugu Rajabu, salama huko? Habari zenu huko Kongo, mnaendeleaje? Ya, tunakufatafata hapa habari za Uvira huko, gisi mambo yameendelea huko. Ya, ni mambo tu ya huzuni, kila siku tunasikia sikia kuhusu Kongo, lakini kuna kitu kimoja hapa mimi nataka tuchangie hapa. Nimekaa nimejiwaza mambo mengi sana. Unaona hii problème ya Mutamba kufungwa hii, Tshisekedi anaijua, Tshisekedi anaijua, afu anaifanya na stratégie fulani juu kifata Tshisekedi iko anaexpose watu ba mwizi juu hata wakati ikifika wakati ya mavote ba population ba Kongo baone kama abawezi kutrust tena huyu mutu, huyu mutu ashafanya bwizi, hawezi tena kujifanya bucandidature. Kitu mimi nakia kujifunza hapa, hii yote ya game yenye Kamerhe alifanya, Tshisekedi anaijua. Juu Tshisekedi kitu kenye anajua, Tshisekedi anataka ajifanye tena bucandidature bwa 2028. Sasa tukia kuona population iko nyuma ya Mutamba. Mutamba akisema atoe candidature yake ya bupresidentielle, Mutamba atapita. Jua kuna mtu mwingine tena bakongomani banaminia kama Mutamba. Sasa ndio maana banamufungia mpaka ile wakati ya mavote biishe, na unasi balisema hatafanya bucandidature jua banashimamisha ile manani juu njo yenye banacalculer. Utaona tukifika hiyo ma 2028, Mungu akitufikisha kwa neema yake. Sitakuwaga, lakini audio yangu hii utaitiaga kama hata kama sitakuwaga duniani, kama ndakuwa hii neno bakongomani bataisikia. Mutamba batafika banamutosha bamwache uhuru kama kisi balifanyaka ile game ya Kamerhe na bakabila. Juu Kamerhe njo alikuwaga Kabila, kitoka Kamerhe njo atakamata. Alafu bakafanya stratégie Kamerhe bakamfanya kama ni mwizi juu jina yake yaribike. Unasikia? Njo naona na kisi na Mutamba banamfanya. Sasa kitu kenye niko najua, kitu cha pili, esi Tshisekedi anasikiaga hii mahabari kisi watu wanakufaga huko Nord Kivu na Sud Kivu? Esi kuna watu wako proche ya kumaanisha kwanza ona kwesi watu wamekufa. Sasa hii yenye Rwanda iko nafanya, esi Tshisekedi haijui hii ya Rwanda kuleta basoda banaingia banafanya nini? Sasa Tshisekedi kitu kenye atajua tu, armée ilishakuwa infiltrée sana pasi kwenye angetia roho, na mimi niko na imani 100% bazalendo bangekuwa kuna support ya maarmée na FARDC konayo. Eh bwana, unajua kitu kenye tusidanganyani brother, kila mtu anajua mwenyeko anapiganisha Kongo ni Rwanda. Sasa kwa nini sabotage ya Rwanda Tshisekedi anataka sie tuonekane kama hatuna nguvu sie Bakongomani juu ya mtu huyu mwenye teza kamata décision tumalize hii game ni Tshisekedi. Suna kama vitu vyenyewe viko vinapitika Mkongo, mimi siwezi kusema seme, unajua brother, unaona ile action yenyewe banani baraia balifanya pale Uvira pale, Umoja wa Mataifa yote inajua kama baraia banakatala mtu fulani, na ndio sababu bazalendo abo bateza bakashimama tunazo bunduki bako nazo, banasema bana, sie tunatake Bukavu tukamate maoneo yetu, sie baraia tunachoka na hiki kisoda cha Kongo, bandugu yetu banaendelea banakufa. Umoja wa Mataifa itasema bana, baraia banakamata bunduki sasa, banasema Rwanda inaua population sana, banachoka, batapata sapoti fulani tu yenye itakuwa na hii décision itakamatiwa. Lakini kuchunga sasa décision itoke Kinshasa, ndugu yangu, hakuna kenye kitatoka. Tshisekedi anapenda hii game iendelee mpaka ma 2028 akiwa kufanya candidature tena mwingine, jua nini zile majina zote za baopoza zile, Tshisekedi iko naenda ana baexpose kufranga, anabapatia franga mingi, banakula, banaonekana kama ni bamwizi basaliti, lakini yeye anaonekana kama iko innocent, kumbe anajua venye iko anafanya.